Alafu baadaye anazungumza pamoja na Yehoshafat pamoja na Wayuda na watu wa Yerusalemu, na anawahubiri, anawaambia vile ambavyo wanaweza wakafanya, na maelezo yale yanakuwa ni makubwa sana. Sasa nahitaji tuangalie njia ya tatu, kuimba. Njia ya kuimba, njia ya maombi. Yehoshafati ameomba na amewaita wana wa Israeli hapa waje waombe. Wanakuja, wanaomba, wanamlilia Bwana. Mhubiri amehubiri na kuwatia moyo hawa wasiogope. Sasa nafasi ya kuimba, tunaambiwa sasa ule mstari wa 19 tenda hadi 30. Sasa Yehoshafat akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakao Yerusalemu wakamsujudu Bwana. Mstari wa 19. Na Walawi, hao ndio waliokuwa makuhani, walikuwa wana makabila matatu au jamii tatu. Kuna wana wa Wakohathi, alafu kuna wana wa Wakora. Hawa wakasimama ili wafanye nini? Wamsifu Bwana Mungu wa Israeli. Kwa namna gani? Kwa sauti kuu. Nakwambia sisi tuna mavyombo haya ya kupaza sauti, yaani utafikiri tunawaimbiaga viziwi humu kanisani, yakifunguliwa. Sasa wanajiuliza haya mavyombo huwa ni kwa ajili ya watu walioko kanisani au kwa ajili ya watu walioko barabarani? Hizi sauti kuu kwa nini zisisikike huko barabarani? Kwa nini tu tunayajaza humu, yanaumiza masikio yetu? Hawa wana wa Wakohathi na Wakora, waimbaji hawa, wakamsifu Bwana kwa sauti ya namna gani? Sauti kuu. Sasa utasoma mstari wa 20 hadi mwisho, tutaona vile ambavyo njia ya tatu ya kuimba ndiyo iliyoenda vitani, na hiyo njia ndiyo Mungu aliyoleta ushindi, sio maombi, sio neno. Angalia mstari wa 20 sasa. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaofanya nini? Watakaofanya nini? Watakaowaimbia watu, si ndio? Watakaofanya nini? Huwa tunawahitaji kweli wanakwaya waje kuimba mbele, si njoni mtuimbie? Njoni mtuimbie nyimbo mbili, njoni mtuimbie nyimbo tano mkienda kwenye Krismasi huko na nini. Kosa kubwa sana kumwimbia nani? Bwana. Wawepo watu kanisani, wasiwepo watu kanisani, sisi tunamwimbia nani? Bwana. Tuwe wa kwanza kuimba, tuwe wa 10 kuimba kwenye orodha ya kanisani, sisi tunamwimbia nani? Sasa ukiwa wa kwanza unasema hawajafika wengine bado, tukute kwaya nyingine inaanza kuimba. Unasubiri mpaka wewe wa mwisho mwisho huko ili kusudi watu wao wamejaajaa kidogo kanisani, si ndio? Na tunawaonea sana watoto wale wa Sunday school, au ndio tunawatangulizaga sasa kana kwa kakwaya ka kwanza hapo kuimba, si ndio? Haya makwaya mengine mengine yanasubirishia huko mbalimbali. Wakamwimbia nini? Bwana, na kufanya nini? Kumsifu katika uzuri wa nini?
Wa utakatifu. Sio hivyo tu, nahitaji tuangalie pia vile vile ujumbe wa kuimba. Tunaimba nini? Nini tunachokiimba? Content ya nyimbo ni nini? Hebu sikiliza hapa. Wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za nini? Mwisho wa wimbo huu. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za nini? Za milele. Zaburi 118, Zaburi 136 ndizo zilizo na maneno haya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za nini? Mwisho. Manyimbo yenu yana nini? Yana maneno gani? Manyimbo yenu mengi yamejaa watu, si ndio? Hebu tuweke Bwana katika nyimbo zetu, tumsifu Bwana, tumshukuru Bwana. Yaani huo ndio huo ujumbe wa nyimbo zetu nyingi tunapoenda, tunapotoka kwenda vitani. Sasa baadaye anasema mambo yalivyoendelea pale na yanaendelea pale. Hebu angalia sasa jinsi ambavyo tunavyoona hawa watu walivyofanya. Mstari wa 27 au 26 hapo na 7 na kuendelea, tunaona vile ambavyo watu hawa walivyoendelea. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipobarikia Bwana. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa namna gani? Kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Angalia mstari wa 28, wakafika Yerusalemu wenye nini? Vinanda na nini? Vinubi na nini? Na mapando. Kwenda wapi? Muhimu sana, ala za muziki. Tunatumia ala gani za muziki? Tunatumia vyombo gani kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana? Ugonjwa wetu siku hizi ni ka keyboard na kamwalimu kakwaya kamoja tu ndio katawale kila kitu. Hivi wengine hawana akili, hawana vipaji, hawana uwezo wa kutumia ala zingine za muziki ambazo kwazo tunaweza tukamsifu Mungu. Kwa nini tunakuwa maskini wa namna hiyo, na ni wa maskini wa hapa? Kwa nini kamtu kamoja tu katawale kila kitu? Watu 100 kachombo kamoja tu. Kwa hiyo tunaweza tukakosa kuona Mungu anatutumia kwa sababu tumekuwa maskini wa karama na vipaji ambavyo Mungu ametupatia. Sasa dakika zangu 30 zinaisha na mimi sitaki niendelee mbali. Mstari wa 29 na 30 tunaona sasa nini matokeo yake yalivyokuwa. Pamoja na nyara zile siku tatu wanateka. Angalia sasa mstari wa 29 na 30. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Basi ukatulia ufalme wake Yehoshafat, kwa sababu Mungu wake alifanya nini? Alimstarehesha pande zote. Hapa kuna matokeo mawili. Taifa, falme zingine zote zikashangaa, zikaona kwa namna gani Bwana amefanya nini? Amewapigania hawa Yuda na Yerusalemu. Kakabila kadogo tu, kataifa kadogo sana. Falme zingine zote zile zinashangaa, zinaona ni kwa namna gani Bwana amewapigania. Wameshinda vita hawa. Lakini pili, sasa ufalme unakuwa na amani pande zote, ufalme unastarehe. Waimbaji, wanamuziki, tukubali Mungu atutumie Pigana vita. Tuna vita kubwa na adui Ibilisi, tuna vita kubwa na jeshi ambalo linapigana pamoja na sisi, lakini hatuwezi tukawaacha waimbaji nyuma. Lazima na wao pia vile vile watangulie, lazima na wao pia vile vile waende mbele, waende pamoja. Ujumbe wenu na ujumbe wa nyimbo hizi Mungu autumie kuleta mabadiliko. Leta mabadiliko. Kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee, kuna koo mbalimbali, kuna kabila mbalimbali, kuna mataifa mbalimbali. Unafikiria nini kuwafikia hawa? Umepewa hii fursa, umepewa hii nafasi kuwa na idara katika kanisa la Bwana, katika katiba yetu ya Africa Inland Church Tanzania. Hebu itumieni basi. Ukitumia hii mtaona vile Mungu atakavyowabariki. Kwa hiyo nafungua sasa kongamano hili katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, asante sana kwa ajili ya Africa Inland Church Tanzania na kwaya tulizo nazo. Nikushukuru na kukutukuza sana. Tumia kwaya zetu kufikisha Injili kwa watu wote ndani na nje ya nchi. Endelea kutuongoza, endelea kutufadhili, endelea kusimama pamoja na kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.